Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Al-Imamu Muslim rahimahullah ametoa hadithi katika sahihi yake kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yahillu limuslimin, si halali kwa Muislamu, an yuqima inda akhihi hatta yu'thimahu, kukaa kwa ndugu yake Muislamu mpaka akampatisha madhambi. Qalu ya Rasulallahi wa kaifa yu'thimuhu, masahaba wakasema, ewe Rasulullah, vipi mtu atampatisha madhambi Muislamu mwenziwe? Qala, Mtume akasema, yuqimu indahu wala shay'a lahu yuqrihi bihi, mtu akenda akakaa kwa ndugu yake Muislamu na hali ya kuwa yule ndugu yake hana kitu cha kumkirimia. Na hii ni faida na katika makosa ambayo tunayafanya Waislamu wengi. Unapokwenda kumtembelea mtu nyumbani kwake, angalia mazingira ya hali yake. Ukiona ni kwamba hali yake ni ngumu kwa wakati wa sasa, basi usijiweke katika nyumba yake, utampatisha madhambi, kwa sababu anaweza akawa ana hamu ya kukukirimu, lakini hana kile cha kukukirimu. Hatimaye akenda akajikopea huko na akashindwa kulipa madeni. Na wakati mwingine anaweza akawa anakusema vibaya wewe kwamba huyu jamaa anajiweka hapa ndani, haondoki, ataondoka lini? Kwa hiyo unamkosesha fadhila za kumkirimu mgeni na badala yake unampatisha madhambi. Kwa hivyo jitahidi sana unapokwenda kumtembelea ndugu yako Muislamu, basi hakikisha unakuwa mwerevu wa kuangalia mazingira ya yule ambaye umekwenda kumtembelea. Ukimuona hali yake ni nyonge, ana pupa la kukirimu, lakini hali yake ni nyonge, usimpatishe madhambi, ondoka nyumbani kwake. Wa ila huna wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.